Umesubscribe my dear, please subscribe. Leo tunajifunza somo zuri sana la self acceptance. Kwa subscribe, like, comment, share kwa wengine wajifunze. Pia darasa letu la feminine la mwezi wa kwanza ofa, jamani, ofa yetu ndio hiyo inaisha leo tarehe 31. Kwa hiyo tafadhali kimbia kimbia, tarehe 1 kesho naanza na kitu kingine, baba, kitu kingine. So leo tutajifunza somo linaitwa My Cup Runneth Over, na kikombe changu kinafurika. Sio, unanielewa? Biblia inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sasa sisi tunachukua kipande cha kikombe kinafurika. Kabla ya kikombe chako ama self acceptance, as a self acceptance feminine, kabla kikombe chako hakijafurika, lazima kikombe chako kijae. Sio, tunaelewana? Jaza kikombe chako kwanza. Mungu akishakupaka mafuta, anategemea kikombe chako kijae. Kila mtu Mungu anampaka mafuta, haijalishi nini wala nini, mrefu, mweusi, sijui zebu gani, sijui dini gani, Mungu yeye ni baba yetu wote, na kila mtu Mungu anamnyeshea mvua na anamwangazia nini jua. Ndio maana ana maana sisi wote regardless of religion, wote ni watoto wake, na wote anataka vikombe vyetu vijae baada ya sisi kupakwa mafuta. Tunaamini wote tumepakwa mafuta, sawa eh? Sasa kishapakwa mafuta na Mungu, lazima uhakikishe kikombe chako kinajaa. It's not self, I mean, kikombe chako kikishajaa, sijui unanielewa eh? Hebu tu stop up. Nani, point nyingine ni kwamba it's not selfish to put yourself first, to be first. Kuna hapo juma nilitoa video inayosema ujipende kwanza wewe ndio uweze kumpenda jirani yako, ni kibibilia. Nikapata maswali, oh, unakuwa ni say, inakuwa kama umekuwa selfish, unakuwa selfish, lazima muangalie mwenzio ndio uweze kujiangalia wewe. Lakini hiyo ni tofauti na vile Mungu alivyoagiza. Your cup has to be full. Kikombe chako lazima kikijae. Mimi nitakuja kukuangaliaje wewe kama sijapakwa mafuta? Mungu akishanipaka mafuta akanibariki, anataka ahakikishe kikombe chako kimejaa ndio niweze kutoka kwenda kumbariki mwingine. So it's not selfish, sio kuwa selfish kuput yourself first. Na lazima kikombe chako kijae, umeshajijaza, umejitosheleza, ndio uweze kwenda kusaidia mtu mwingine. Utasaidia mtu una? Sasa kama una unasaidiaje? Yaani najitoa kitu ambacho sina. Sijui unanielewa? Okay. Lazima uwe as good as possible to take care of you and to keep you whole and healthy. Sawa eh? Lazima ujiangalie wewe kwanza, uangalie sanity yako, afya ya akili, uangalie kila kitu, afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kila kitu inachokuhusu wewe. Tunaongelea mambo ya self, wewe sasa. Lazima uwe you keep whole and healthy. Lakini haimaanishi una disregard everything around you. Ndio maana hata mtu akifungwa anafungwa peke yake. Mtu akibarikiwa anabarikiwa peke yake. Unaona Mungu akibariki watu kwa makundi, anabariki mtu individual na anategemea huyo individual awe amejaa, kikombe chake kimejaa, kimefurika. Sio, unanielewa? Na kufurika kikombe lazima wewe ujiangalie kwanza. Ujiangalie, ujitake care of yourself, whole, healthy and full. Sawa, lakini usiignore mazingira yanayokuzunguka na kila mtu anayekuzunguka. Sawa, lazima kikombe chako kijae. Sawa eh? Sasa hapa naenda polepole. Point nyingine, kinachotoka kwenye kikombe chako ni cha jirani yako. Sisi tunaelewana? What comes out of the cup is your neighbors. Lakini kilichopo ndani ya kikombe chako hicho ni chako. But lazima uhakikishe kikombe chako kimejaa. You have to keep your cup full. Nikisema kinachotoka out of the cup ni cha jirani yangu. Sasa kama kikombe changu kimejaa, nimeshaweza kumaster feminine, nimeshaweza kumaster feminine energy, si nitatoka nikafundishe watu? Kwa hiyo kinachotoka ni cha kwangu tena, si ni cha mtu mwingine. Kwa kama mimi Mungu kashanibariki, nimebarikiwa, nimefanya hiki na hiki na hiki, sina uwezo wa kwenda kusaidia wahitaji. Sina maana kwangu kuko vizuri ndio maana naenda kusaidia wahitaji. Sio, unanielewa? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kinachomtoka Kinachotoka nje ya kikombe ni cha jirani yako, kilicho ndani ya kikombe ni cha kwangu. Lakini Mungu anataka ahakikishe kwamba kikombe changu hakipungui, kinajaa. Sawa. Watu wengi hudhani kumsaidia mtu ukiwa mtupu, kikombe kitupu kabisa, utakuwa unapata point au medal au gold mbinguni. Yaani labda utakuwa kuna siti yako iko mbinguni pale inakusubiria, yani wewe umekaukiwa huku ndani hamna kitu, alafu bado unasaidia, yani unavimaliza hata vile ambavyo sisi tunaelewana eh? Ehe, yani watu wengi ndivyo wanavyodhani, ndio jamii ya Kiafrika inadhani hivyo, nikimsaidia yule Mungu atajaza vya kwangu. Sasa cha kwako kiko kitupu, unasaidia nini? Mungu hapo ndo anakushangaa. Lakini ni tofauti. Law inasema, law ya sheria ya utoaji inasema kwako kuwe kumejaa kwanza, ndivyo uweze kumwagia wengine. My cup runneth over, na kikombe changu kinafurika furika, ile furika iliyofurika ndo unawapa wengine, lakini uhakikishe kikombe chako kimejaa. Si tunaelewana? Naona somo la leo. Sasa cause of a miracle inasema hivi, cause law ya miracle inasema hivi, ukitoa kwa mtu to the degree that you sacrifice yourself to make the other person, yani ukitoa kwa mtu kwa kiwango that umesacrifice yourself, you make the other person a thief because they are stealing from you what you need and they don't even know it. Haya, tunarudi kule kule. Unapotoa kwa kiwango, hiyo ndo sheria ya law ya cause of miracle inasema hivi, unapotoa kwa mtu kwa kiwango cha kujitoa na kujisacrifice mpaka kikombe kinapungua, unamfanya yule uliyempa kuwa ni mwizi, kwa sababu wanachukua kile ambacho wewe unakihitaji. They are stealing from what you need, lakini wao hawajui. Sijui unanielewa? Kwa hiyo usione kwamba toa toa yako mpaka umemaliza kila kitu kimeisha ndo unapewa point huko mbinguni. Kuna watu wametoa wametoa wamerudi kuwa maskini. Naomba tuelewane. Naomba mkae na wachungaji wawasaidie. Mimi nafahamu watu wengi wametoa wametoa mpaka zimeisha, mpaka hana kitu na akabaki kuwa maskini. Mtu alikuwa tajiri amerudi kuwa maskini. Sijui unanielewa? Sasa kama kweli sheria ya Mungu inasema toa ili nikubariki, huna utoe, yani huna ukakope utoe ili Mungu akubariki. Sheria hii inakataa ya kubarikiwa ya miracle inakataa. Kwa sababu wewe unaenda kumpelekea unafanya kwa thief. Ina maana they are stealing from you what you need, lakini hawajui kwamba wewe unakihitaji. Yaani mimi sina, na shida shilingi 2,000 au na shida ya shilingi 200,000 niweze kununua chakula nile. Lakini sasa unavyoniambia nitoe, sawa natoa kwa sababu umesema nitoe. Lakini sheria ya kupata muujiza inasema hivi, huyo unayempa anakuibia wewe kwa sababu wewe unahitaji ile 200,000 niende nikanunue chakula niweze kulisha nini familia. Sio, unanielewa? Sasa kuna watu ambao wametoa vibaya wakarudi kuwa maskini, hawajawahi kusimama tena. Naomba mpenzi msikilizaji, mpenzi feminine, uwe mwangalifu. Kaa na mchungaji, kaa na mtumishi wa Mungu, kaa na sijui nani, maimamu, sijui na nani wanafundisha viongozi wa dini, wakueleze njia sahihi za utoaji, kwa sababu tumeona watu wengi wametoa mpaka wamefilisika, wamekuwa haiwezekani tena. Na naamini kabisa kwenye moyo wangu Mungu anaumia sana na utoaji wa sasa hivi. Sisi tumezoea zamani kuona watu wakitoa wanabarikiwa, unatoa unabarikiwa. Sasa sijui wenzetu wale wa zamani walikuwa wanatoaje? Hebu turudi kwa wazazi wetu tukawaulize, nyinyi mlikuwa mnatoaje? Mlikuwa mnatoa mpaka vinaisha ndani ndio unapeleka, au ulikuwa unatoa kikiwa kimezidi, kimejaa, yani umetindikiwa ndio unatoa? Maana wengine watakuletea scripture, mama mjane aliambiwa atoe kila kitu, Mungu akamjaziza. Haya, hapo utamtafuta mchungaji akusaidie. So kusubscribe, kulike na comment na kushare, kuhakikisha kwamba kikombe chako kimefurika na kushare kwa wengine. Tuonane tena Jumatatu, mwezi wa pili, mwezi wa baraka, mwezi wa neema, mwezi wa love. Tunajifunza self love. Usikose darasa langu la feminine la self love. Mambo ni fire, mambo ndo kama haya ni mazuri, watu wanajifunza, watu wanapona, watu wako vizuri. Kwa hiyo subscribe, like na share. Njoo WhatsApp, namba yangu hii hapa, bei yangu ndo hii, y offer hii hadi mwezi wa pili, mwezi wa raha, mwezi wa mapenzi, mwezi wa love, ukukute huko vizuri. Subscribe.
It's not selfish to put yourself first.
No, it's self-full.
It's self-full.
It's self-full to be first, to be as good as possible to you, to take care of you, to keep you whole and healthy. That doesn't mean that you disregard everything and everyone, but you want to come with your cup full. You know, my cup runneth over.
Yeah, that I get.
What comes out of the cup is for y'all. What's in the cup is mine. But I got to keep my cup full. My cup has to be full.
I like that.
And so many of us think that we're going to get brownie points in heaven, like we're going to get to sit in the box seat section if we just give and give and give and give. Now, here's what the Course in Miracles says, which I love. The Course in Miracles says that when you give to others to the degree that you sacrifice yourself, you make the other person a thief. Because I... Woo! When you start sacrificing yourself for other people, you make them a thief because they're stealing from you what you need and they don't even know it.